Kama kuna watu wanaoongoza kwa kiburi cha kiroho, kwanza ni Wasabato, wa pili Walokole. Haya madhehebu mawili haya, ukimwona Msabato, ukiona Mlokole, hawa watu wawili waangalie vizuri, wana kiburi cha kiroho hawa watu wawili hao. Na hivi ninavyosema, najua kabisa mnatamani niondoke hapa mbele, lakini ukweli ndio huo, tuimeze hivyo hivyo, ndio namba moja. Ukimkuta mlokole mahali anakuuliza umeokoka, ukisema ndio, unanena kwa lugha, tuko sawasawa eh? Mkute Msabato na yeye anakuambia imeandikwa, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na anapoongelea Msabato yote, anapoongelea amri, haongelei amri 10 kutoka moyoni, tuache unafiki, anaongelea Sabato. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo hata kama ni chungu. Atazunguka huko tu vizuri, kwingine kote. Target yake ni kwamba anataka kuuliza wewe unashika Sabato. Ndio swali lake la msingi. Lakini nataka nikupe taarifa, anashika Sabato lakini ni mzinzi. Habari ya jioni. Anashika Sabato vizuri kabisa lakini ni msengenyaji. Anashika Sabato vizuri lakini sio mwaminifu kwenye biashara au ofisi aliyopewa. Ukimpa ofisi, oh, Mungu asaidie.